KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Na mtazamaji wa KASACO Media, leo ni siku nyingine ambayo imebarikiwa sana, ambayo tunakuletea mtanange mkali sana, hatua ya makundi, na bila shaka hii ndio itakayokuwa siku ya mwisho kabisa kushuhudia hatua ya makundi ikipigwa hapa. Leo ni tarehe 19 mwezi wa 4 2025. Bila shaka tunakuletea matangazo mubashara kutoka zone ya 14. Bila shaka timu ya Lion du Camp na timu ya Fundisha wanakuja kusaka pointi tatu zitakazowatambulisha au kusababisha wao kuendelea na mashindano haya. Sasa hivi tayari timu zote mbili zimekwisha wasili ndani ya uwanja na wanaanza kupeana mikono ya heshima pale. Naanza kutaja vikosi vya timu zote mbili. Naanza na Lion du Camp, Zawe Rasto, Jonas Alimasi, Max Dibalo, Mola Paul, Phineas Kashindi Surabuko, Julius Vitusi Stompa, Bilali Bwamneo, Safari Hassan Safati, Yakobo Yermos Lijaho, Fazili Mkingwa, Mtole wa Mtole, Demunga. Yes, hao ndio wachezaji ambao watakaoanza kwenye kikosi cha kwanza. Fundisho amesimama Mutariano Vitale, Nyankuru Beli Frank, Ndikumwenayo Venus, Ndikumana Dani, Zabimana Jedone, Chiza Huseni, Nzeyisubiziki Salvatore, Safari Christopher, Ndaike Ngurikie Jean-Claude, Ntakozoba Ferdinand pamoja na Nyankuru Jihad. Hivyo ni vikosi vya timu zote mbili bwana. Ikiwa nimekukosea kwa upande wa Burundi, yani naomba radhi kidogo. Mashabiki wa timu ya Lion du Camp Dahudi namuona pale. Bila shaka marefari takuja kuwatajia. Trezor Mputu ndiye Pilato wa mchezo huu ambaye yupo kati.
Tabole ba mbola kama shumukata
Bila shaka kocha wa Lion du Camp Chimanga akiwa na katibu wake Albert ambaye aliwahi kuichezea timu ya R1 Africa Sport.
Usha yote ile yawe carton jaune rouge.
Unapoandika maelezo marefu inakuwa unaenda kunipinga kule. Wewe aliandika maelezo sio kweli. Nilikuwa nasema niko wazi.
Bila shaka Modeste ndiye atakayekuwa
Kuandika ripoti kule zone ya ngapi L3. Ilikuwa mimi Jacques na Jema kufika shirikisho cha pana.
photo official.
Mimi na
Alitambulika nafasi ile ya mipira ya kurusha.
wewe uandike aende azibiwe kwenye kocha. Kwa maana
Mambo ni mazuri huku upande wa Fundisha kocha akiwa ni Mugisha Wimana Elia.
kushirikisho mnakuwa na katale cha pana. Ile ni ya Modeste ndiye aliandika.
Kikao cha dharura pale kinafanyika kwa upande wa timu ya Fundisho. Lion du Camp wao wana jezi yao ya blue, sorry, pensi ndo za blue, lakini jezi yao juu ni ya njano. Bila shaka kandanda ni nzuri licha kwamba manyunyu amelitaka kutusumbua, ila hali ya hewa sasa hivi imesimama shwari kabisa. Modeste Photo Official kipindi kile alikuwa akiniita Babi Ndombe enzi hizo nikiwa bado nacheza muziki. Naikumbuka boom wewe. Kipindi tunakuwa. Haya bwana. Watu ni wengi kweli kweli ambao wamefurika hapa kuja kushuhudia kandanda ile hapa. Muda mfupi baadaye nitakuja kukutajia pointi ambazo kila timu wanazo sasa hivi.
Kwa namba 7.
Anaitwa pale Nyankuru Jihad katikati kwa ajili ya kulianzisha hili. Tutaki ubishi. Nipo na Omikan pamoja na Dadanei. Banatengeneza mambo yote kuwa shwari hapa. Magolikipa wanaulizwa ikiwa wapo tayari. Haya. Nasema asalamu, tupo vizuri. Asalamu alaykum Nyarugusu. Asalamu alaykum mwenyekiti wa ball wa Afreni kambini Nyarugusu Abe Mayele Kinua. Asalamu alaykum Chaza. Asalamu alaykum Kashindi Sankani. Bila shaka kandanda tayari, wamiliki wa soka sasa hivi ni watu wa Fundisho. Wanaanza haraka haraka kule Beli Nyonkuri. Mimi na maji kule, lakini wanatulizwa vizuri kabisa pale katikati na Dejan. Lijao anashusha boli kule, lakini ameshindwa kufuata kwa kasi sana. Mtolo Mtole.
Ansefate Safari yupo pale. Golikipa anaanza Vitale Mutariano. Mimi na maji unagongwa kichwa kizuri kabisa pale na Jihad, lakini amesukumwa ni foul.
Eneo yako hilo. Jambo. Sio sehemu yako ile.
Salama kaka.
Nyuma huko.
Niko namshikia mwamvuli.
Kataa watu ambao wako nyuma bana, hii sehemu yako.
Niko namfungia mwamvuli.
Shusha boli kwa hatari namna gani? Jean Claude anaanza wapi? Anatafuta kucheza naye lakini amesukumwa, ameutoa nje. Kwa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Fundisho.
Niko na mbiele.
Katikati pale namna gani Jihad anatafuta penyo lakini amekataa ball. Surabuku. Mimina maji kule. Unasogezwa. Anafuata kwa kasi mtolo wa mtolo unaokolewa. Chukua boli ile pale katikati uwanja. Anza vizuri kabisa huko kwake Chiza Hussein. Tuliza boli ile pale Venus. Shusha lakini unakataliwa na Surabuku. Haya, wanaanza tena. Migongo kiatu cha ushikaji pale. Mchezaji wa timu ya Fundisho amewekwa chini. Ndikumana Edani. Wanaanza haraka haraka. Shusha boli ile pale Ferdinand Ndakuzoba. Anza nyuma tena huko kwa Chiza Hussein. Anamimina maji katikati lakini papatu papatu refa anasema twende. Anazuia boli ile pale namna gani Ferdinand. Mimina maji pembeni huko kwa Jean Claude offside. Mekwisha otea. Vijana wa Sadi TV wamekwisha wasili hapa. J4 pamoja na Director M. Gonga chenga nzuri kabisa hapo Ferdinand Ndakuzoba, acheza vizuri goalkeeper Erasto Ezau. Wanaanza haraka haraka kule wakimtafuta Venus. Chukua boli ile pale Venus. Anamimina maji lakini hakuna mtu. Chukua vizuri kabisa pale Stompa. Shusha ball. Nafuata kwa kasi kule Fadhili Mkingwa. Hata pembeni huko namna gani Dejan amepoteza boli. Haya. Offside. Alikuwa amekwisha otea Dejan. Leo hii nimetokelezea vizuri sana na jezi yangu ya jezi yangu ya njano na mimi. Boss fulani hivi. Ndikumane ndani anamimina maji unagongwa kichwa kizuri pale na Chiza Hussein lakini umepoteza. Haya, shika vizuri kabisa kwa Fadhili Kinga. Na mimina maji akitafuta Sofati lakini mipango imekwenda ovyo. Tuliza kwenye pakata Dejan. Shusha kichwa kizuri kabisa pale Safari Christophe. Anashusha kule lakini papatu papatu zile. Julius Vitus Stompa amekataa na kwenda mje. Wanarusha haraka haraka kule. Chukua mali ile pale namna wameanza nyuma tena. Wanaachia moja ndefu na gongwa kichwa na Jean Claude lakini goalkeeper Erasto anawacha waende mje kwa faida yao na kuwa ni goal kick. Benchi la Lion du Camp hajawahi kukosa maji. Ufadhili wa nani huu? Haya bwana. Mola Paul. Mimi na maji lakini umekataliwa. Fantastic ball. Wanaanza vizuri. Hatari Ferdinand. Shusha huko kwake Jean Claude offside. Kwisha jenga banda. Haya. Wanaanza haraka haraka Ansofat. Shusha pembeni huko akintafuta namba 9. Mechanganya vizuri pale Fadhili Mkengwa lakini umekataliwa. Cheza Hussein. Tuliza boli ile pale Jihad. Umekataa. Gonga mpira kule kintafuta Asofati lakini ameutoa nje. Namna gani amepoteza mpira ule Maxi Dibalo. Wanaanza tena huku. Hatari namna gani Jihad. Nyonkuru Jihad. Jihad anaangalia. Naanza nyuma tena huko kwake Ferdinand. Mimi na maji huku namna gani amepoteza mpira ule pale. Toa nje. Bilali we.
Haya, Ferdinand bado anatafuta mpenyo. Ferdinand bado anao. Agonga chenga kwanza, wamekubali namna gani? Wamekubali vipi? Ferdinand amimina maji. Shika vizuri goalkeeper Erasto Zau. Mashabiki wa Fundisho ni hatari kweli kweli. Haya, wanaanza katikati, Chiza hata pembeni huku kwake Dieudonne Zabimana. Chiza amepoteza ball. Anza tena vizuri Dejan. Mimina huku akintafuta Ansu Fati lakini amesimama vizuri Venance. Shusha ball kule, unashikwa vizuri na Billy Frank. Anaanza nyuma huku. Katikati uwanja umekataliwa. Haya, wanaanza tena vizuri pale, namna gani Bilali. Cheza raf foul Bilali. Wanaanza haraka haraka huku Billy Frank Nyonkuri. Katikati pale anatuliza kwenye pakata mpira ule pale. Angalia ataanza na nani? Salvatore. Salva amepoteza. Chiza ameinua Ndaruga, ni foul. Shusha ball namna gani? Cheza ovyo kabisa hapa. Edani anaushika vizuri Ndikumana. Chiza. Shusha huku kwake akintafuta Salvatore. Anamimina maji huku akitafuta Jean Claude hatari. Shika vizuri golikipa Erasto. Esau. Bilali. Asafati. Bilali pesi fupi kweli hiyo. Katikati. Hehe. Kaza mguu. Anamimina maji lakini hakuna mtu. Venus Ndikumwenayo. Anauchukua mpira ule pale. Shusha boli ile pale namna gani Ferdinand. Ferdinand anashusha kula kitafuta namba 7 Jean Claude. Ndayikengurukiye. Ndayikengurukiye Ferdinand. Jean Claude anamimina tari. Chezo kwa kichwa. Inuliwa tena kule. Tuliza boli ile pale Dejan. Dejan bado anao. Anaanza katikati kula kintafuta Fazil. Amepoteza mpira ule pale. Wanaanza tena Beli Frank. Shusha kula amepoteza. Haya, Ferdinand anao hatari. Ferdinand kwake namna gani Father? Amepoteza mpira ule. Haya, wanaanza tena huku. Salvatore. Shusha ball kwake Dejan. Jihad, sorry. Ametoa mje na stompa, unakuwa na kurusha kuelekeza upande wa timu ya Lion du Cap. Hali ya hewa ni nzuri. Narusha mpira ule pale unagongwa kichwa Tolo. Wanarusha haraka haraka pale. Wanamiminwa kule lakini hakuna mtu. Shika vizuri goalkeeper. Dakika inakwenda ya 10, kipindi ni cha kwanza. Bado 0-0 offside Dejan.
Tuheshimiane tu mwamvuli hapo brother. Brother, tuheshimiane tu mwamvuli hapo.
Haya, boli inatembea vizuri huku, nagongwa kichwa kizuri kwa kunitafuta namba 10. Mimina maji huku. Max Debalo anaupandisha mpira kule lakini Chiza amekataa. Tuliza tena mpira ule pale. Ferdinand. Papatu papatu kwa Ansafat. Gonga chenga kwanza kona.
Kwa namzuia kwa ona.
Kona ya kwanza timu ya Lion du Cap imepata hapa.
No, tatizo bila kushikia tena tena.
Haya, itazame kona inakwenda kupandishwa vijana wa Chimanga.
Brother, tuko pel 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 pel.
Kona inakwenda kupandishwa. Tayari amekwisha ruhusiwa mchezaji wa timu ya Lion du Cap. Anapandisha kula Tario. Bao la kwanza wameandika pe. Tosha kuwaita kati. Vijana wa Fundisho. Fundisho baridi. Wametulia kweli kweli.
Hawaamini wanachokiona. Wanatamani ardhi ipasuke wajifiche. Ni kitu ambacho hakiwezi kikawezekana hapa. Wameitwa kati kwa mara ya kwanza. PE moja Liodika. Fundisho bado hawajapata kitu. Twende kati. Ni mtolo wa mtole. Amewaita kati timu ya Fundisho. Ni hatari kweli kweli. Haya, Sekinyonge wameanza tena Chiza. Na miminwa kule, anza tena vizuri kwa nyuma huku. Timu ya Fundisho bado wanaangaliana tu. Shusha boli ile pale vizuri. Unapandishwa mpira lakini umetolewa nje. Salvatore alikuwa tayari amekwisha ufikia. Wanaanza tena huku. Safari Christophe. Salvatore hatari. Shusha mkwaju mbali sana. Shika vizuri goalkeeper. Erasto Zau. Anaanza haraka haraka huku akimtafuta Fadhili Kingwa. Amewekwa kwenye kifua, foul. Foul na kugongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fundisho. Dakika inakwenda 13, hatari. Oho. Cheza vizuri kabisa hapa. Belly Frank. Mimi na maji pale. Christophe Safari. Chiza. Tuliza vizuri pale Stompa. Anza tena pembeni huko, hakuna mtu amepoteza. Chiza. Anasogeza pembeni huko kwake Venus. Venus anza pembeni tena huko. Chiza. Stompa. Tuliza boli ile pale Max Dibalo. Amepoteza. Venus. Cheza vizuri kabisa hapa. Ferdinand. Hatari Ferdinand. Anakwenda nao Ferdinand hatari. Anamimina maji huku kwake Jean Claude hatari. Jean Claude anaanza tena kule kwake Salvatore bado. Salva kuachwa mbali sana. Sijui Vitali kazaliwa kule au vipi? Haya bwana, cheza vizuri pale Jean Claude. Anza nyuma tena Chisa. Anabutua mpira ule pale Belly Frank. Wekwa chini pale namna gani? Anajigaragaza pale. Nani yule? Ni Mola vipi? Rasha rasha zile za mvua tumeshazizoea pale Uingereza.
Hamna madokta.
Kuna mvua za namna hizi zinapiga hata mwezi mzima inanyesha namna hii. Na kazini mnakwenda. Timu ya Liodika wajaji na madaktari.
Zaidi ya 10.
Inawezekana.
Hiyo haiwezekani.
Uwezekana? Wope anko ele itapoterere.
Unafanyaje maandalizi?
Haya, amesimama, ngoma imerushwa haraka haraka. Chukua boli ile pale Salvatore. Wawe naye makini, ni mtoro sana mtoto. Anachezaga sana, anacheza vizuri Dani Ndikumana. Katikati ya uwanja kwake Chiza Hussein. Anashusha boli ile pale kwake Ferdinand Dakozoba. Mimi na maji kula akitafuta Jean Claude hatari. Jean Claude anamimina kule namna gani bado Jean Claude. Papatu papatu ndani ya boxi. Unakolewa na sura boko anamwacha golikipa wake Sto Erasto. Namna gani Dejan? Kenga Mkingwa. Jaza kwa lakini unatolewa mje na Ndikumana Adani. Arusha haraka haraka lakini unagongwa kichwa. Chukua boli ile pale. Haya. Anakwenda nao Salvatore. Mimina maji kula hatari. Goalkeeper ametoroka. Unashushwa. Wamesawazisha. Wamesawazisha Fundisho.
Jean-Claude. 1-1. Kipindi cha kwanza dakika 22 imewatosha kabisa hapa kuwaita Lion du Camp kati. 1-1. 1-1, pamechangamka tena hapa. Hehe. Ni hatari kweli kweli.
Hata kwa njanja aono.
Wameitikia namna gani? Safari Christophe wanaanza nyuma vizuri kabisa. Beli Frank Ndikubwayo amepoteza na kwenda dakika 31. Kipindi cha kwanza bado ni 1-1, Lion du Camp na timu ya Fundisho. Kama ndio mwanzo unafungulia kisimbuzi chako au TV yako au chaneli yako ya Kasaco Media, matangazo yanaletwa kwako na Chazi Msambi Alengelela, nikiwa na Sele, nikiwa na Omikan. Haya, shusha boli vizuri pale, namna gani amekataliwa pale na Lijao. Anza tena mpira vizuri, Sura Buku mimina boli kule, hatari, anajaribu kufuata offside, imekwisha otea Ansefati. Sefati analalamika pale. Safari Asa.
Ile sio offside, ile ni double offside ma president. Ile ni double offside, yani wako wawili, sio mtu mmoja, double offside. Hey.
Haya, wanaanza haraka haraka, shusha boli kule, unakataliwa vizuri kabisa pale na Stompa.
Hata kurudika.
Anza tena mpira kule, Beli Frank shusha mpira vizuri kabisa kule, Mtole Mtole anafuata kwa kasi Dejan.
Offside tena hii.
Dejan anaanza huku, shusha kichwa kizuri kabisa hapo na Ndikubwayo Dan.
Utatona mkali.
Itan Salvatore katikati wamepoteza namna gani? Fazili Mkingwa anza nyuma kwake Lijao, cheza vizuri kabisa pale Mtole, tafuta tena Father, offside top, anaweka vizuri pale, anza tena vizuri huku, bado Dani Ndikumana shusha bola, amepoteza mpira. Sura Buku Lijao Yermos katikati pale, Lijao anashusha boli lakini unafuatwa kwa kasi, unatolewa nje wa kurusha faida kwa timu ya Lion du Camp. Sichelewe kuzungumza, tayari dakika 40. Kama ni mbinu unaweza ukafanya mbinu zingine. Offside. Offside.
Ule mzee alitia kwenye mguu wangu.
Ndikumana Adani anaanza haraka haraka huku, tuliza boli ile pale vizuri kabisa, fantastic Salvatore amepoteza mpira ule pale, lakini tena unakuja kuchukuliwa na Chiza.
Lakini uko Mbeya.
Mimina bola ameserereka, gonga chenga kwanza, bado mali ipo miguuni mwa timu ya Fundisho, unatolewa nje. Mpira unakurushwa, wanakwenda kurusha vijana wa timu ya Fundisho, rusha huku, heka heka zile bado. Salva anza tena pembeni huku kwake Safari Christophe, asogezwa mpira chini chini pale, lakini unakwenda nje, inakuwa ni goal kick. Erasto Ezau naangalia anze na nani, anaanza huku kwake Jaco, Shusha pembeni huku. Anza kwa Kimax Dibalo. Jonas Alimas. Jonas Alimas anaangalia. Shusha kati pale. Amepoteza mpira ule pale, unashikwa vizuri na Jedone. Anauacha huko kwa Venus. Papatu papatu pale na Lijao Jacob. Amepoteza Vena. Nashusha boli huku kwake Jihad. Jihad. Papatu papatu namna gani? Oho, Jihad anajaza huku. Hatari, hakuna mtu. Cheza kwa kichwa na kuokolewa. Anafuata tena Jean Claude. Ndaike Ngurukie. Majina haya. Haya bwana, Salvatore amepoteza. Lijao anamimina kule, hatari, unagongwa kichwa kizuri na Faza. Namna gani? Oho. Haya. Ansefati anashusha pembeni kule. Faza! Fazil Mkingwa. Usinkatie mtu tamaa. Dakika ya 43 kipindi cha kwanza.
Kibendera mbona hapandi?
Wameitwa kati kwa mara nyingine fundisho. 2-1 kwa timu ya Liodika. Kelele kama zimepungua hivi hapa. 2-1. Mechi ngumu hii. Ni hatari kweli kweli. Wanaitwa kati kwa mara nyingine. Huku kocha Chimanga haya wanaanza
Bado. Bado.
Venas. Shusha pembeni kule kwake Jean Claude. Dakika ngapi? Dakika tatu zimeongezwa kufidia dakika zilizopotezwa. Jihad amechezwa mazambi foul. Chiza Hussein anza pembeni huku kwake Ferdinand anamimina maji kule, lakini unakataliwa. Wanaanza tena huku namna gani? Father Nkingwa mimina maji lakini unakataliwa pale na Jedone fullback. Shusha boli katikati, tuliza kwenye pakata mpira ule pale. Anauacha kwale kwake Ferdinand. Anacheza na Salvatore hatari. Salva. Mkwaju wa juu juu hatari anagongwa kichwa. Goal kick. Kwa amezubazuba pale.
Simba wa Kempo.
Dakika tatu zilizoongezwa tayari moja zimeliwa na J4. Mla dakika. Najua maana ya J4. Takuja kuwaelezeni baadaye. Haya, pesi fupi huku kwa Kelijao. Jicho baba jiji tuliza kwenye pakata mpira ule pale Fazil Mkingwa. Anamimina maji kule akitafuta Asefati hatari. Asefati amekataa kabisa hapa. Jedone Zabimana kwenda mji wa kurusha faida kwa timu ya Liodika. Anarusha haraka haraka Asefati. Shusha boli ile pale Max Dibalo hatari amewekwa chini. Goal kick. Haya wanaanza Venus. Shusha boli kwake Chiza, anaanza nyuma tena huku. Chiza anaanza pembeni tena huku, namna gani amepoteza mpira ule pale.
Mimi nimesimamia papa yangu.
Jihad.
Mbona
Chiza. Ferdinand Akozoba. Jihad.
katibu wangu?
Anaanza pembeni kule, amepoteza mpira ule pale lakini tena ameuchukua. Falsafa ni kubwa sana ambayo inayotumiwa hapa foul. Alinua Ndaruga mchezaji wa timu ya Liodika namba 7 Dejan. Niyonkuru Jihad.
Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. Dakika 45 za moto kweli kweli. Tumeshuhudia mabao matatu kwenye kipindi hichi cha kwanza. Timu ya Lodika mabao mawili, Fundisho bao moja. Bila shaka twende tukapumzika kidogo, tutakuja kuwapatia tena kandanda nzuri kipindi cha pili. Muda wote upo na mimi Charles Msambi Lengelela nikiwa na Omi Kane pamoja na post lady wetu Nei. Tuseme bye bye kipindi cha kwanza, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, mtazamaji wa Kasaco Media, tayari vikosi vya timu zote mbili vimekwisha wasili ndani ya uwanja kuja kumaliza dakika zingine 45 za kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza tumekimaliza baada ya timu ya Kiwa Liodika PE kwa kupata ushindi wa mabao 2-1. Ikiwa matokeo yataendelea hivi, watakuwa mguu mmoja ndani mguu mwingine nje kuendelea na mashindano. Bila shaka matangazo yanaletwa kwako na Charles Msambi Alengelela nikiwa na Omikan. Haya, wanaanza vizuri vijana wa Liodika. Hatari, Fazo unagongwa mje. Goal kick, shoot off target. Nipo na mwenyekiti wa Afrane Abe Mayele Kinua ambaye aliwahi kuwa kocha wa timu ya Bilombe. Bila shaka aliwahi kucheza kwenye timu ya pale Afrika Kusini, timu ya kina Shalulile. Enzi zake zile. Arbere pia aliwahi kuichezea timu ya Africa Sport R1. Rusha mipira ya ani mara nyingi sana, alijizolea umaarufu wake enzi zake zile. Kamisa Mpanda hatujapata data zake ikiwa aliwahi kucheza kwenye timu ipi, ila tunaambiwa aliwahi kuwa goalkeeper. Aliye na picha ya Kamisa Mpanda kipindi anacheza mpira nirushie, kuna futano yake. Haya, wanaanza vizuri huku, twende vizuri. Jihad shusha boli pale, lakini umekataliwa. Wanaanza tena vizuri kwake Safari Christopher, mimi na maji kwake Dijan, wanakwenda tena hatari 77 Salvatore ndani box, Salvatore anashika vizuri goalkeeper
Ile kipara kwanza kipara. Mrada choko.
Kipara wana man namba 8 mar
Mashabiki hawajamuona.
Sengeyuva Eme Olivier, na amekwisha anza kupasha hapa, hawezi kuwakilishwa kwenye mchezo. Haya, wanaanza teja namna gani? Bado anaangalia mimina chini chini huku, gonga mpira ule, lakini amekataa. Wanaanza tena vizuri huku kwake Safari Christopher, mimina maji huku, lakini unagongwa kichwa kizuri pale na Sura Buku. Wanaanza tena, anagongwa kichwa cha kinyume nume, lakini mchezo mazambi. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Fundisho, amekwenda bench. Safari Christopher ametambulishwa kwenye kikosi hichi namba 8 Kipara Wanaman Sengiyuva Eme Olivier. Nasema subiri mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Liodika. Haya, na mimi na maji kule, shika vizuri goalkeeper Erasto Ezau. Max de Ballon haza pembeni huku kwake Mtolo Mtolo, shusha boli katikati uwanja, amepoteza Chiza. Anaanza haraka haraka kwa kupimishana mbio, hatari, anatoroka kweli kweli. Cheza vizuri kabisa, full back fall. Chezo wa Mazambi, mchezaji wa timu ya Liodika. Kabisa. Anakwenda benchi, Mtole wa Mtole. Anatambulishwa kwenye mchezo namba 5 Kibukila Dunia Cross. Anaitwa Toni Kroos. Naambia Chazi nataka kuona niita Toni Kroos. Mtole Mtole kiongwana kabisa, anapeana mikono pale. Haya, wanashusha boli ile pale, lakini amekataa kabisa hapa Bailey Frank.
Kwa kipara wana Mane Sengiyuva katikati pale, shusha vizuri Ferdinand. Chezwa kichwa kizuri, sura buku hatari namna gani anaokoa. Licha offside walikuwa tayari wamekwisha tayari vijana wa Fundisho. Yasubiri tuanze tena hapa.
Mimi niko naenda Kongo kuchukua dawa za nguvu. Nikirudi nakuja sema kwa urefu. Tupigane, natia firimbi chini, timu nzima inakuja napiga. Kesho hata nipigane ni kweli.
Referee, kuna jambo.
Karuola mpele chaka ula.
Poa.
Yose mile shirikisho.
Bela to walo bela solana. Wachonga cho twatenga uke.
Haya, wanaanza haraka haraka katikati pale namna gani? Referee anasema subirieni kwanza.
Ubeleka tukoro ni mana bwana. Ni mana ka dekor pe ula. Echa mamlaka. Safari.
Referee ti mamlaka. Olongwa cho olongo cho bana.
Fourth official.
Mamlaka mae.
Haya, wanaanza haraka haraka. Dani Ndikumana shusha bola, tulizwa vizuri kabisa hapa. Bilali Jako ameamua kupiga kofi kwa nje.
Bawe ocho sasa hapa.
Rusha haraka haraka boli ile pale. Beli Frank Nyonkuri shusha kula kitafuta kipara wana mwana unakwenda mje. Wakurusha faida kwa timu ya Fundisho.
Angalia kalamu na nani?
Amerudia nyuma kidogo, tuanzie hapo hapo. Haya, wanarusha kule hatari, papatu papatu zile, foul, free kick. Mchezo wa mazambi pale, Jihad Nyonkuru. Free kick inachongwa kuelekezwa upande wa timu ya Leodika. Huku Leodika bado wanaongoza kwa mabao 2-1 dhidi ya Fundisho. Free kick anakwenda kujipanga Takozo ba Ferdinand. Ukuta umeundwa na watu watatu wanne. Ferdinand anapandisha, cheza vizuri kwa kipa namna gani amezwata. Wow, anachezwa. Ah. Hey. Hey, hey. Haya bwana, okay. Wanaanza vizuri huku namna gani? Venus. Jaza boli ile pale inachezwa na Chaki. Jako. Ikaeka zile kwake Bilali Mwamneo. Amepoteza mpira Chiza. Mina boli kule akintafuta namba 7 Jean Claude, lakini umekwenda ovyo, unagongwa kichwa. Vena. Shusha mali safi huku, namwacha goalkeeper hapa. Shika vizuri goalkeeper Erasto. Hata ndio unagongwa kichwa kizuri hapa Dani Ndikumana. Chizana kwa kwanza kufikia kwa kichwa. Gonga tena kichwa kingine pale, amesukumwa hapa na Jean Claude, mchezaji wa Leodika. Maxi de Ballon. Dakika inakwenda 8, kipindi ni cha pili. Kipindi cha lala salama. La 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 salama, laleni salama, laleni salama. Haya, Chiza. Gongwa kichwa kizuri kabisa pale. Hakuna mtu. Chiza gonga chenga kwanza, mtu ameitika hapa. Venus sogeza boli huku kwake kipara wana Mwanasengi Yuva ime unasukumwa huku, unachezwa kichwa kizuri kabisa hapa na Surabu Stompa Vitus. Kuna mtu na kurusha faida tena kwa timu ya Fundisho. Fundisho asili yake ni kutoa elimu kuwafundisha wapinzani. Tuone ikiwa leo tena wataweza kutoa somo kwa siku ya leo. Haya, wanarusha pale haraka haraka. Refa anasema nini?
Ni kurusha kuelekea upande wa timu ya Fundisho. Faida kwa timu ya Leodika. Wanaanza haraka haraka huku namna gani? Deja mimina katikati uwanja. Sogeza vizuri kabisa pale Stompa. Cheza kichwa kizuri. Cheza na Mazambi. Fazili Mkingwa. Anaanza haraka haraka kule. Cheza vizuri kabisa hapa, full stop. Toa nje. Haya. Cheza vizuri. Mimi nakule lakini hakuna mtu. Cheza. Tuliza boli ile pale. Bado wanajaribu kutafuta penyo Jean Claude. Chiza. Inua mpira ule pale. Cheza kichwa kizuri kabisa pale na Stompa. Cheza vizuri Venus Ndukumwinayo. Anajaribu kutafuta mpenyo kule, amewekwa chini, foul. Naambiwa Duge, simameni tuendelee. Dakika 10 za mchezo kipindi cha pili zimepotea.
Merci.
Haya, free kick inachongwa. Tazama kipara wana maana na ngoma ya mpira. Anacheza vizuri golikipa. Bado sogeza kule. Fantastic save Erasto. Bado ikaeka, bado zipo golini pale, unababatizwa kwenye mgongo. Unakolewa na Sura Buku. Hali ya hewa si nzuri hata na sisi hatuoni vizuri hapa. Bado kipara wana man. Pilika pilika zile. Amechukua mali. Unainuliwa lakini hakuna mtu. Unadokolewa. Hatari. Haya, Leodika sasa anakwenda lakini umezuiliwa pale. Bado unajazwa mpira. Unasogezwa kule. Oh, shika vizuri goalkeeper. Muda wote mpira unaweza kumalizika. Jaza ball kule. Unamiminwa kwa mje. Na mpira umekwisha. Leodika ameendelea na mashindano, lakini ratiba kamili tusubiri itatoka kwa siku ya kesho, tutakuja kuwaletea. Nafikiri mwenzangu Raston atawaletea ratiba yote kamili. Muda wote ulikuwa na mimi Chazi Msambi Lengelela nikiwa na Omikan. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.